Baada ya kuvunjwa CDA hakukuwa na mwendelezo wa uuzaji wa viwanja, lakini hivi juzi kati tumesikia pia umetangaza uuzaji wa viwanja. Kwanza tueleze mchakato kwanza mzima uko vipi na mapokeo yako vipi kwa
Sawa. Swala la viwanja na nashukuru kwa swali zuri. Iliyokuwa mamlaka ya usafirishaji makao makuu kwa kipindi cha miaka 43 ilipima Dodoma viwanja 69,000. Lakini sisi manispaa ya Dodoma tumejipanga ndani ya mwaka huu mmoja tunahitaji tupime viwanja zaidi ya 60,000 mwaka huu mmoja. Kwa hiyo viwanja hivi, na nimesema viwanja hivi tunaenda kuvipima, na zoezi la utoaji viwanja Dodoma litakuwa endelevu. Tunataka watu wahamie, mtu akija Dodoma asitafute kiwanja, asitapeliwe huko mtaani, aje ndani tena pale. Uzuri ni zoezi utaratibu, ndugu mtangazaji, niseme tu tunaweka ni utaratibu ambao hujawahi fanyika Tanzania. Mteja anakwenda pale, anaangalia ramani ya kiwanja, anachagua kiwanja yeye mwenyewe, analipia bila rushwa, fedha anaendelea. Kwa hiyo tunaweka ramani ya kiwanja chote, hatuuzii kwenye maofisi, tunauzia nje pale, kuna mahema, ukienda kupiga picha pale utaona. Kwa hiyo watu wote wanakuja Dodoma kutaka viwanja, tunawaalika Watanzania, wananchi wa Dodoma, jiji la Dodoma waje wanunue viwanja pale. Mfumo tunaotumia, ndugu mtangazaji, mfumo huu wa viwanja utaona kwamba kwa asilimia kubwa tumeshirikiana na wananchi wa Dodoma. Tumekwenda kuzungumza nao wananchi wao, tunayapima yale maeneo yao. Kwa mfano mpaka sasa kuna fidia ya bilioni 7.8 wananchi hao wanasubiri walipe. Na ndio maana nimesema viwanja hivi awamu ya kwanza vitalipwa, vitanunuliwa ndani ya mwezi mmoja ili kusudi nilipe fidia kwa wale wananchi. Sasa naona trend ni nzuri. Kwa hiyo inanisaidia, nimeanza pia kuwalipa wananchi wangu. Kwa hiyo wananchi wanaona mimi mwaminifu. Kwa hiyo ni revolving fund, napokea fedha alafu, lakini waambie Watanzania swala hili la viwanja, bei zetu ni nafuu. Kiwanja kinaanza na ukubwa wa kilomita 1 mraba 3,000 mpaka 8,000. Maana yake nini? Kiwanja unaweza kupata kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 500 ni 1,500,000, ambayo ni affordable kwa Mtanzania wa kawaida. Kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 600 ni 1,800,000, ambayo ni affordable kwa Mtanzania wa kawaida. Na sasa nataka nitengeneze Masaki ya Dodoma na Oysterbay ya Dodoma. Kule nakopima, ndugu mtangazaji, kule Mtumba na Ayumbu, nataka ndio iwe Masaki na Oysterbay ya Dodoma. Na nitapeleka miundombinu rafiki kwa miundombinu ya barabara kwa kiwango cha double surface dressing, barabara laini na lami laini, lami nyembamba tunasema, sio lami ile ya asphalt ambayo ni lami yenyewe nzito. Kwa hiyo itakuwa lami nyembamba. Kwa hiyo tutapeleka miundombinu, yani mtu anaenda kujenga asipite polini, apite kwenye lami ajenge, kama nilivyofanya pale Njedengwa Investment Area. Kwa hiyo watu hao wanunue Dodoma waje, na nitatoa viwanja, nimeanza kutoa viwanja na wala wasipate shida. Watu wasifikiri zoezi la viwanja linaisha kesho, linakwisha mwakani mwezi Disemba. Kwa hiyo yeye mtu mwenye hela anunue, ambaye anafikiri kesho aje anunue. Na kadri ninavyokwenda nitauza viwanja vya kutosha sana. Nataka ifike mahala mpaka Disemba Mtanzania huyu aweze mwenye 900,000 anunue kiwanja. Na nyinyi waandishi wa habari mpate viwanja. Kwa hiyo kama utaona sasa hivi nataka kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu apambane na hali yake na kila Mtanzania apate kiwanja. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, msivunjike mioyo. Wale ambao wenzangu na mimi uwezo wa kununua kiwanja cha milioni 3, 2, 4 na kuendelea haupo. Awamu ya tatu itakuwa ni nzuri kwao. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana ndugu yangu, lakini nishukuru pia Ayo TV, lakini washukuru pia waandishi wa habari wote wa Dodoma. Tunashirikiana vizuri sana na wao wameisaidia Dodoma kupanda hadhi ya kuwa na jiji. Mwisho kabisa niseme tu kwa moyo wa dhati, tuko pamoja, kila Mtanzania ana jukumu ya kuijenga Dodoma.